E bwana, siku zinazidi kusonga na masaa yanakaribia kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni Oktoba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 Simba watacheza dhidi ya Yanga. Ni mchezo ambao watu wengi kwa sasa hivi wanaona ni mchezo wa kawaida, lakini ukipita kwa baadhi ya mashabiki pressure inashuka. Na mashabiki wote.
Mashabiki
Na tukifanya tathmini kidogo, tukamwita daktari akapita kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga, wakapimwa pressure, basi tutawagundua yani wagonjwa wengi kweli wa pressure. Nadanganya Fuma?
Wagonjwa wa pressure upande wa pili tu, wale wenye rangi nyekundu makolo. Kwani nifiche fiche?
Ndio watakuwa wengi.
Afu ni vibaya kuanza kuongea bila boss kasema kata kiu.
Wanakata kiu. God Yanga na Fumau wameamua kukata kiu. Na nilikuwa hapo hata sijamaliza kutambulisha washakata kiu tayari. Nyuma ya kamera anayekupa picha angavu na kwa utuo na utulivu ni Maganga, mimi ni BM Betha Mlimilwa. Na leo hii bwana tunazungumza na mashabiki wa Yanga. Upande huu yupo God Yanga, huku Fumau Mashairi. Na tayari wameshakata kiu mapema, bosi amesema kata kiu.
Lete, boss kasema kata kiu, na kwa nini usikate? Kiu kinakata na kiu kabisa kinaenda kukata tarehe ngapi?
19. Na usipokata kiu unaonekana una kiburi.
Yaani lazima tukate kiu na tarehe 19. Tunakata kiu na maji ya GSM na tunaenda kukata kiu Benjamin Mkapa tarehe 19. Au mashabiki wenye pressure ni mashabiki gani ambao ukipima unawakuta kama soma dudu?
Sasa inabidi tufanye tathmini, tumuite daktari hapa, tuwachague yani sample ya mashabiki watano huku wa Simba, huku wa Yanga.
Watu
Sasa wewe ashu mtu wewe muite Kisugu hapa au Mzalamu. Wewe Mzalamu muone kama ana mipressure. Yeye ana mipressure yake afa ana pressure tena ya dabi.
Hebu tuifanye pale combination ambayo mliifanya mwanzoni kabla ya kunywa maji ya GSM. Nimeipenda.
Boss kasema
Kata kiu.
Bosi amesema kata kiu.
Maji bwana.
Basi Fumau kopo la pili unamaliza ndugu yangu.
Maji yanaondoa dhambi. Maji yanaondoa dhambi yani. Maji yanaondoa dhambi yani.
Dhambi zote zinakata.
Ya.
matatizo nuia kwenye maji ya GSM.
Yale magonjwa sio na magonjwa sio ya moyo, damu, mchafuko, sijui vidonda vya tumbo, sawa haya kienda naenda huko huko.
Yote.
Yanaondoa shida zote.
Bua shida zote zinatoka.
Bwana tuzungumzie kuelekea tarehe 19 Oktoba. Ndio siku ambayo watu wanaisubiri kwa hamu kweli kweli. Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Yanga. Na nyinyi ni mashabiki wa Yanga. Huu mechi mnaitazamaje? Yaani mna pressure yoyote kuelekea katika dabi?
Mimi kwanza nikwambie hatuna pressure yoyote kwa sababu mtu mwenye pressure utampima kupitia michezo hata mitano tu iliyomalizika. Takriban michezo mitano tukienda Young Africans dhidi ya hawa watani zetu, hatujawahi kuondoka na matokeo mabaya kwamba sisi tumekasirika. Na kama tumekasirika basi tumeshinda 1-0. Yaani hapo ndo tumenuna kweli kweli. Hivi imekuwaje tunacheza na timu mbovu kama ile halafu
Mbovu Simba.
tunashinda 1-0. Yaani hapo lazima tutakuwa tumekasirika. Ndio sehemu pekee ambayo inatukasirisha, lakini kwamba tumeenda eti sisi tumefungwa na wale mechi karibuni tano tumeenda dhadabi, iwe ligi iwe FA iwe sijui ngao ya hisani, tunanyuka tu tunapiga, tumepiga mechi tatu, mbili wamepata sare katika mechi tano tu za haraka haraka. Lakini ukianza tangu mwaka 2020 miaka miwili nyuma mpaka sasa hivi wao wameshinda mchezo mmoja tu ule wa Kibu Denis uliomkosti Kibu mpaka kamaliza na goli moja msimu mzima.
Msimu uliopita hiyo.
Lakini hapo wamekufa mechi tano, mechi nne wamepata sare. Sasa si hatuna pressure. Sisi tuna enjoy kucheza dabi kwa sababu tukienda kwenye dabi tunafunga wapinzani wetu.
Hey. Tena hii imekuja automatic au nini?
Naipenda Yanga. Hakuna Yanga kama hii jamaa. Naipenda Yanga.
Mcheze basi, simameni mcheze.
Hakuna Yanga kama hii jamaa.
Hakuna Yanga kama hii. Hapa simu inaita tu yani.
Hakuna Yanga kama hii.
Bwana simu yako sipokei, nipo kwenye interview nzito sana.
Bwana.
Sasa nikwambie Fumau, na jina nililoliona kipindi simu inaita ni
Simu inaita.
Imeandikwa
siri yangu. Tuendelee na dabi, ni siri yangu.
ila mbele kama kasefu unasikia Yanga.
Kuna hamna Yanga, kuna kaimoji pale nimekaona kekundu fulani.
Bas bas bas. Kikubwa sisi tunachojua sound ya Yanga imesikika basi.
Simu imeita.
Simu
Iliyoseviwa haina haja ya kujua kwamba alikuwa
si kikubwa.
Tarehe 19 simu zitaita ziti.
anapiga nani.
Zinaita. Halo.
Halo.
Mwenye shughuli zake.
Sasa Mudathiri haya basi.
Au lazima aweke kambani.
Simba anatoka.
Mudathiri.
Oh. Simu zitaita tarehe 19, simu lazima ziite. Tena sio mara moja, atapiga simu mara mbili. Yeye peke yake atapiga simu mara mbili.
Mudathiri.
Sasa
Kodi ngumu.
Kodi ngumu sana hiyo. Na wakiingia vibaya wanakula nyingi. Game iliyopita ya ngao ya jamii. Bila tu mambo fulani fulani. Walikuwa wanakula 4-5.
Mambo gani tena?
Mimi siyajui, wanayajua wenyewe.
Wewe uyafahamu?
Ah, wayajui. Wayajui Befa.
Mimi siyajui.
Godi wanajua.
Godi unajua.
Sasa aliondoka na matatu.
Bwana Fumau, kuelekea katika dabi watu wamemisi ile kuiona unawaimbia mashairi wachezaji. Watu wamemisi.
Ah, mambo wanayopenda. Waanzishie pira la Argentina.
Hayo mambo nayapenda mimi nataka nisikie.
Pira, twende pira. Maliza mimi na
Ngoja.
Godi naye anaimba siku hizi.
Ananifundisha.
Anaitwa God Yanga mshairi. Watu ili walijue. God Yanga kata kiu, anza pira la Argentina.
Tunaanza na Godi sasa. Kuelekea katika mechi ya dabi. Tupe mashairi kidogo.
Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi. Pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi. Kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha. Yaani haya mambo ndio napenda mimi. Nipe kitu sasa.
Godi Yanga, hebu kwanza kabla hujatupa Godi Yanga kajulia wapi haya mambo?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kwa hiyo umemfundisha yeye.
Sasa ishi na waridi.
Unukie.
Hatuachi salama, tunawaambia kabisa. Yanga hatuna huruma, Oktoba 19. Simba ni zao lawama, timu haijajengeka. Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Watamlaumu Mangungu ama watamlaumu Mo?
Siwalete hata sungusungu, tutacheza humo humo.
Mangungu yako.
Mnaonekana mnawadharau Simba jamani. Ushindi wa
timu pale.
Timu pale kuna timu. Sisi tuna timu, wale hawana timu.
Kumbuka wamesajili msimu huu, wamesajili vijana wadogo.
Hii Yanga kweli noma kama shoti Aziz Ki Clatous Chama alafu na Pacome.
ya umeme.
We golini ana huruma Dube mwana mfalme. Hivi wataleta timu ama watatu kimbia? Hivi unakumbuka ile dabi tuliwapiga tukasema wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba amelia kama
Kwa hiyo na mchezo wa tarehe 19 watalia kama nani?
Kama nyau tena, kama nyau tena. Yaani safari wameandaliwa shairi. Yaani kwanza wasiogope kwanza Yanga, waiogope shairi litalokuja.
Tudokeze basi kidogo.
Niwadokeze kidogo. Ndio nataka niwadokeze.
Kidogo.
Bwana.
Yaani mashairi yashaandaliwa ya ushindi, maneno ya ushindi yashaandaliwa. Yaani raha kwa na timu nzuri. Hebu tudokeze shairi la
Tudokeze kidogo.
Yanga wana makusudi Simba walichofanyiwa. Hivi Yanga au Didi.
Didi.
Wewe, mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo, umesikia? Mimi sijamtaja Pididi hapa.
Pididi hapo mali hapo.
Kwa hiyo ndo shairi ambayo mmeandalia siku hiyo. Na ikitokea amefungwa,
Mimi nimesema Yanga wana makusudi Simba walichofanyiwa.
Godi kachombeza.
Kasema sijui kuna Pididi, mimi sijui.
Godi kachombeza. Si mwanafunzi wako lakini.
Sasa anaongeza vina vyake, anajua mwenyewe vya kuongeza.
Godi, Fumao amesema ameshaandaa mashairi. Kwa mfano mashairi mlioandaa ndani ya ushindi, si ndio hivyo? Kwa mfano ikatokea huu ni mpira bwana.
Inatokeaje?
Ikatokea mnafungwa.
Mfano huo inakuwaje? Yaani inakuwaje?
Ikatokea mnafungwa, huu ni mpira wa miguu na Simba.
Sisi tunafungwa na Augsburg, Bayern Munich
Sio Simba.
Man City. Yaani tukicheza ndo kinaumana. Afrika hapa wakutufunga Afrika nani? Afrika hii hapa hii. Yaani tucheze na timu inatoka imezaliwa Afrika.
Wana wachezaji wa Kiafrika wanatufunga sisi Yanga. Hey,
Ateba mchezaji wa Simba alisema kwamba hana hofu na mabeki wa Yanga. Yaani hawahofii kwamba
amuulize Chefondo. Amuulize Chefondo Mona Maloni. Si yuko jirani yake pale, akati anokota ile mipira apeka kati alikuwepo. Yeye hawezi kuhofia kwa sababu hajawahi kucheza dhidi ya Yanga. Ndio kwa mara yake ya kwanza anakutana na Yanga Afrika. Anakutana na Ibrahim Bacca Kitasa. Poti we. Niko pale, nimekaa pale, Ateba apigi shot on target hata hii.
Moja.
Nimekaa pale Benjamin Mkapa.
Hapigi kweli.
Hapigi shot on target hata hii. Katika sehemu kajichongea kwa sababu hujui watu kwa wamjui wanajua. Hiyo inawezekana kama wakina nani tu wale Ipe Nyamieni sijui kina nani huo wachezaji wakamkumbe kamkumbe unajua.
Huko.
Yaani wewe sasa yule kajichanganya, yani watu watakawamzingatie. Anataka kuzingatiwa. Sasa watu watamzingatia.
Ila ni mchezaji mzuri.
Wa wapi? Anamzidi mwalimu yule nani yule nani Adam mwalimu sijui nani mwalimu yule?
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Sasa sema Ateba mzito.
Selemani na mwalimu na Ateba nani mzuri?
Yeye anakifanya geuke hivi mpaka achukue mali watu washachukua
Ni bwana
Ana uzito gani
muda.
mpira kumsifia Ateba mzuri
ambao?
Oh.
mmeutoa wapi?
Wapi? Alafu mbona mnakuwa na kipi?
Kwa kiwango kipi? Goli moja la penati na lile ndo la kamkumbe kamkumbe.
Kafunga.
Penati moja la kamkumbe kamkumbe ndo mchezaji mzuri.
Bana hata klabu bingwa goli lake yenyewe mtu kachoma ndo kaenda pale kapiga.
Jamani.
Alafu ndo mwambie mzuri.
Jamani, mtu jamani, kapangua ngome ipi yule?
Ah, muogope dhambi bwana jamani. Kakutana mabeki wapi? Wakosti tu ndo vile. Hali ngumu.
Sasa ndio hadi na APR. Jamani ndio kufunga goli na APR wale.
Tukate kiu kwanza, tulainishe koo, tulainishe koo.
Kama yule mzuri haya.
Kwa kweli.
Yake Mungu naye yupo.
Tulainishe koo. Piga pafu moja, unapiga pafu moja, unatulia, tunaendelea.
Kwani haya maji jinsi kaeka nini?
Bwana. Siku twende kiwandani anatengeneza na nini haya? We maji yana ladha dakika yani ukinywa yana ladha biriani.
Kisarawe tu Kigamboni.
Eh?
Kisarawe tu Kigamboni.
Eti eh?
Afu mwanangu leo tu yote kwa hapa mlima Kilimanjaro,
Eh bwana.
Vitu vyote vipo hapa.
Ikulu, Ikulu, mbuga za wanyama, naona tembo, twiga. Kwenye haya maji kaeka vitu vingi.
Ubunifu baba.
Tumeshakata kiu eh?
Mapema.
Aya, sasa Godi, mtu anakuja anakuambia hivi, nakupa fursa ya unitajia wachezaji wawili wa Simba ambao unawahofia. Yaani sio kuwahofia, yaani unaona ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwasumbua Oktoba 19.
Kutusumbua sisi sijaona, sio mchezaji wala sio shabiki. Hayupo. Hata mmoja hayupo.
Hayupo.
Labda tukafukue kwenye makaburi ya wachezaji wa zamani.
Na unaweza kuwapata.
Lakini hawa waliokopo sasa hivi hawa kamkumbe kamkumbe wote, sioni hata mchezaji mmoja ambaye mimi nilale.
Mkumbe kamkumbe.
Ujue kama wao wanaweza kanalala wakikumbuka alichofanya Max Nzengeli. Unajua kama mimi juzi nilikuwa na ile kwenye media tour, si mlikuwepo pale? Mimi nilikuwa na Pacome. Pacome akaniambia yani kwenye maisha yake tangu kaja Tanzania hii ndio mechi ambayo anaitaka, yani ya kesho kutwa, kwa sababu yani bonjour comment ça va?
Kwa Kifaransa alisemaje?
Ça va bien?
Oha.
Hapo umetupiga kweli.
Sasa mimi ndo nakwambia
Warudie wajue.
Rudi.
bonjour comment ça va? Ça va bien?
Shoha.
Kwamba katika mechi ambayo anaitamani sana.
Pacome yani mpaka kaapia hivi yani. Anasema wallahi, Pacome anasema yani katika mechi nitaupiga mwingi.
Basi game hii hapa.
Sasa Simba wakifikiria Pacome, yani Pacome anakuambia hata ile mechi ya Al Ahly hajacheza mpira.